The hectic work is here.
Aha.
Huh?
Yeah.
Yeah, lighting system, they're fitting the light.
So
Niaje mzee? Safi sana. Eh bana we.
nilituma kwa
Leo naenda kuwajibika. Asante, asante. You can see, huh?
So this is where the rubber meets the road, eh?
Yeah, this is the mast.
Aha.
Now, the lighting system is being fixed by professionals.
The installation is ongoing, eh? Aha.
This mast, you can see, this guy is also doing the inaitwaje bana?
Yes.
Hii ndio inaitwa plastering.
Yeah.
Inakuwaje bana mtu yangu?
Iko salama.
Kazi vipi?
Kazi iko sawa, but ngumu ngumu tu kidogo tu.
Lazima kupambana. Asante. Yeah, everything has been done here, man. Eh? Hii unachimba tena nyingine tayari umeshachimba.
We are trying to fence here because here we have some cables with copper, so we are trying to escape some robbery, anything.
Okay. Yeah, copper is expensive.
And copper is expensive.
And how hectic is this work?
So kazi nzito hii.
This one is very fine and
Yes.
it works good because these lights
Will help in for players to see whatever is happening on the ground.
will help in. Yeah.
So you want to fence this place, right?
I want to fence this place. The fence are there.
But you're using the wrong tool to dig this place, man. Why? Niaje mtu yangu bana? Eh? Yes bana. So this is the floodlight towers, eh? Or masts.
Yeah.
Nguzo kwa Kiswahili.
Nguzo wa Kiswahili.
Yeah, so if nondo za nguvu bana, hizi nondo,
Hizi nondo, hey, hizo taa zinawaka, my friend.
eh? Taa zinawaka. Look at the wiring.
Usiku zinawaka, alafu zinachukua moto mwingi sana generator.
Look at the wiring, man.
Ah, oh, generator iko hapa. Sasa haitategemea KPLC. Eh.
Oh, this is the generator, eh?
This is generator.
Inatumia taa nini nyingi sana.
Eh?
Inatumia moto nyingi.
Inatumia moto nyingi sana. Juu hizo taa zenyewe zina consume moto mwingi sana.
Okay. Wow, so mambo ni mazuri.
Na hii ni kama backup pia.
Oh, just a backup, eh?
Like a backup.
Wow. So, thank you very much, man.
Okay.
So, you are fencing this place to keep thieves away from copper wires.
Copper, yeah. And then here is it must be a safe place because electricity is a danger zone.
Yes. Danger zone.
Yeah.
Wow. Thanks very much, man.
Thank you.
You can see. Why are you laughing, bwana kijana, ndugu? Nimefurahi sana.
Talk to him. Aya, muulize chochote atuambie
Hatari. It's written in Chinese, electricity is dangerous.
mapya. Uko poa, eh? Ah, safi safi safi.
Oh yeah, the generator here. When power goes off, ni aje mtu yangu?
Ah.
Yeah, this one.
Na wanasema wataweka generator mpya.
The new one, eh?
Yeah, this security installation around this lighting, eh?
The mast, eh?
The mast, eh?
Wow. And you see,
And they're saying that they are going to put a new generator here.
look at the bulbs here, man. These guys have done a very massive work. It's not easy.
International standards.
Yeah, so this one I think is for ini ya kuachilia nini kule juu. Maji. Kaka, naona unafanya kazi bana.
Yes.
Ni ya fencing ama nini?
Haya ni fencing.
Fencing.
Yes.
Why do you want to fence this place? Or to keep away people?
Yeah. For safety.
Okay.
It's about safety.
For safety reasons.
Yes.
Thanks very much, man.
Okay.
LEDs, eh?
Very, very expensive and very powerful.
Ah, very powerful and expensive.
These are kind of the lights, 100 watts.
100 watts.
100 watts, bana.
100 watts.
Eh.
Wanasema better heat dissipation, dust proof, explosion proof, rain proof, corrosion resistance, energy saving, LED.
LD.
Eh.
You can see that now it's... Oh, this one.
Oh, hii ndio hii. Ah.
Cleaning is part of construction. So you are cleaning the area now.
Okay.
It's known as tool keeping.
Sawa.
Yeah.
Wow, that's great.
After finishing construction, you have to clear it.
Yes. You clean the place.
You clean the place so that at least more movement, such as it will be easy movement and at least attraction.
Yes. Easy. Okay. Look, for beautification.
Yeah.
Wow, that's the light right here. Wow. Let's carry on, man. Nyayo National Stadium.
Now national.
This place must be very clean. Ni aje mtu yangu? Safi, asante.
You see, during Gor Mahia and if FC Leopards or Shabana FC, these are the weapons.
These are the weapons.
So they should be cleaning must be done.
Cleared off. Yeah.
Ama ni aje bana? Inakuwaje bana? Naona umepiga kofia hapo. Kazi inaendeleaje? Kazi, how is work kazi?
Kazi inaendelea freshi kama mnavyoona, tunaondoa mawe hapa sije watu wakaja wakafungana, alafu baadaye kukawa na vita.
Kwa ni vita dhoroba bana.
Zikatumika kama silaha, so tunawasafishia waje wacheze kwa amani. Atakayefungwa akiumia akubali tu aumie, aende nyumbani akatulie, lakini hakuna vita.
Kubali mtoke. Jina nani wazee?
Jina mi ni Suleiman, mi ni Mcoast, natoka Mombasa hapa Nairobi, nimekuja kazi.
Mombasa, utoke Mombasa, Kilifi, Kwale, ni Wakenya wote hawa.
Wote ni wa Kenya.
Mombasa bana ni mji wa Waswahili. Wewe hasa kitovu cha asili yako ni wapi?
Kweli. Mimi ni mzaliwa tu wa Mombasa na
Si Mshomoroni, si Mariaka, Jomvu au mtu wa Jomvu.
Jomvu,
Sawa sawa.
Jomvu sub county.
Karibu sana bana. Nairobi ni sehemu yenu bana, mtu yangu.
Sawa.
Ulisema unatoka kule kwa Wateso.
Mimi nimetoka Mombasa.
Hapo kutoka Mombasa mzee. Mombasa hizi kwa ni ndio mzini. Mzini ni wapi?
Mzini ni Jomvu.
Jomvu. Wow, muhimu sana. Kazi nzuri mnafanya mzee. Aha, pia mimi makao yangu ni Kilifi mzee.
Sote tumekuja kutana huko.
Nairobi ni nchi, ni shamba la mawe, kila mtu amekuja kutafuta mzee.
Kweli.
Kila mtu amekuja kutafuta.
Kutafuta.
Maana yake ndio headquarters ya nchi.
Kweli.
Kazi nzuri bana. Umri wako
Mimi nina miaka 24.
24 na unawajibika kwa faida ya taifa.
Ndio.
Muhimu sana. Jina nani mzee?
Jina naitwa Badi.
Badi.
Badi Mwijo.
Ingia uanze kucheza ngoma.
Sawa sawa.
Umri bado sana.
Sawa sawa.
Asante. Trying to talk to some of the, how do you call them? Casual laborers, eh?
The casual laborers.
Yeah, that's the symbol of Nyayo. Nyayo used to have a rungu, eh?
A club.
A club.
Mm-hmm.
Yeah, I used to, I don't know what it used to symbolize, to hit people
The iconic club symbolizes what we call authority, because basically you can, in Africa, basically because you can actually use it to defend yourself in case of any misunderstanding between you and your enemies, you know.
in Africa. So the government doesn't want to be challenged.